Nyakati katika maisha, mimi sijui wewe, unakata tamaa ya kuishi. Si tu ya kuishi, unakata tamaa ya kuendelea na ndoa. Unakata tamaa ya kumsemesha mtoto. Kuna wamama huku mpo, umeshanuniana na binti yako zamani, umemwacha aendelee na maisha yake, umekata tamaa. Walimu darasani wana watoto wao wanaenda nao na wengine wamewakatia tamaa. Katika maisha nyakati za kukata tamaa zipo, lakini tusikubali kukata tamaa, kwa sababu katika kukata tamaa tunakaribisha mlango wa adui. Paulo anasema kuna wakati tulikata tamaa. Kuna wakati unakaa kwenye ndoa unakata tamaa. Mama yangu, naomba nikutie moyo kwa ibada utakayofanya mahali hapa, roho ya shukrani irudi tena, usikate tamaa. Yesu angekata tamaa asingefika Kalvari. Pamoja na kwamba anabeba wokovu wetu, watu nyuma wanamtemea mate, wanamdhihaki, wengine ni majizi, wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, lakini hakukata tamaa. Unapoacha kukata tamaa na kuendelea na safari ya shukrani, Mungu anakuonyesha adhuhuri yako kuwa inakaribia. Kila tulicho nacho ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Bwana anayo sababu ya kukilinda hata kama hatuoni. Wapendwa, kwa jinsi tulivyozungukwa na jeshi la malaika hapa juu yetu, ungejua usingekata tamaa, usingekata tamaa, usingekata tamaa.